Ya jana ilikuwa ni siku ya uhuru katika nchi ya Tanzania ambapo kule Arusha Paul Christian Makonda alikuwa na siku ya kuweza kuliombea taifa. Sasa Makonda alikuwa amezungumza moja kati ya kauli ambayo watu wengi pia ilikuwa imewacha midomo wazi. Kauli hiyo alisema kwamba sijawahi kula hata mia ya mshahara wangu, huwa anatoa sadaka yote. Sasa kwa upande wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Godbless Lema, yeye akaweza kumjibu kupitia mtandao wake wa kijamii wa X kwenye ukurasa akawa ameandika haya yafuatayo. Anasema, halafu na wewe unachukua sadaka kwa wadau na wafanyabiashara ili uweze kuishi. Unatakiwa kuwa jela, ila siku inakuja tu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika Godbless Lema. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu akaanza sema una roho mbaya sana wewe, hujawahi kuishi kwa upendo na viongozi. Lakini mwingine anasema ukiona hii picha na akili inahama unaropoka tu ovyo. Una huwezi hata siku moja kushindana na hiki kichwa. Ishi naye vizuri huyu mwamba, huyo ndo ataamua mbunge awe nani Arusha. Lakini mwingine anasema huyu jamaa kakuacha mbali kwenye aspekti zote. Lakini mwingine anasema mnajionaga perfect nyie, Makonda yupo zaidi ya nyinyi sasa. Mwingine anasema kwani kwenye hizi media hakuna mtu wa kuproof haya mambo. Mwingine anasema Makonda anapendwa na watu wengi kuliko we bro, utachoka bure tu. Mwingine anasema amekulia CCM, analipwa posho na hiyo ajira ya ukuu wa mkoa kwa miaka sijui mitatu, tayari ana utajiri. Umeutoa wapi? Hatujui huyu ni tapeli na mwizi. Haya ndiyo vijana wezi waliopiga pesa kipindi cha Magu. Anapaswa kuwa jela kama tungekuwa tunajielewa. Lakini mwingine anasema siku hizi zinakuja, nasema Bwana wa majeshi. Mwingine anasema kwamba kula kwa urefu wa kamba yako. Mwingine anasema huyu mtu wa ajabu kabisa kupambana naye. Mwingine anasema huyu ni mpigaji, sema anajificha kwenye kichaka cha dini. Mwingine anasema kwamba sasa hapo shida iko wapi ndugu? Kama wanampa kama sadaka, ubaya uko wapi? Mwingine anasema wafanyabiashara wanapigwa sana, maokoto wanashambuliwa sana huko Arusha. Mwingine anasema jamaa, kuna watu wanafiki. Mwingine anasema imeandikwa Mungu hadhikiwi, utavuna ulichopanda, kwani una mbegu chini yake. Mwingine anasema kwamba utabiri unasema Lema na Neema hamtauona mwaka 2025. Mwingine anasema Tanzania ni wajinga sana na CCM ndo mtaji wao. Mwingine anasema tafuta kazi ya kufanya Lema, ubunge haijawahi kuwa ajira. Mwingine anasema kwamba huyu mfu mifupa inayoishi nimempa mabadiliko, asome kisha afanye toba. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni namna ambavyo alikuwa eleza hapa Godbless Lema kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekizungumza siku ya jana mkuu wa mkoa wa kule Arusha Paul Christian Makonda.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.